Nitapata tabu nilivyokuja mjini kutafuta mimi. Hey.
Hatua ya baraka.
Mungu kanipa uwezo leo, mimi leo nayaona. Mungu kanipa uwezo leo mimi nayaona. Hatua ya baraka, hatua ya baraka, hatua ya baraka, hatua,
Karibu kaka.
Asante.
hatua, hatua ya baraka, hatua ya baraka,
Mama, mama. Mima, Abe.
Mara moja hiyo usharudi gengeni?
hatua ya baraka.
Hapana, amepata mgeni.
Ah, karibu kaka.
Asante.
Karibu sana. Mama yupo ndani. Dada,
Karibu ukae.
dada, dada, kuna mgeni.
Habari yako mwanangu?
Ah, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Habari za utokako?
Salama tu mama.
Mama, huyu kakaangu.
Abe, kaka yako?
Ndiyo mama.
Mimi mwanangu, nakumbuka ulishawahi kuniambia huna ndugu mjini. Sasa imekuwaje?
Ndiyo mama, ni kama bahati.
Ah, hebu ngoja nimuite baba yenu. Batamimu, Batamimu, mume wangu. Samahani mume wangu, naomba uje mara moja.
Poa, habari zenu?
Ah, shikamoo.
Marhaba. Okay.
Mume wangu, huyu ni ndugu yake Mima, amekuja naye hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaona hizi taarifa nisizipokee mwenyewe, nikuite mume wangu.
Oh, Mima,
Abe baba,
huyu ni kakako?
ni kakaangu.
Mm. Kijana umetokea wapi?
Ah, mimi nimetokea Pangani.
Samanini, bojoni wage nende dukani.
Sawa mwanangu,
Nasema umetokea Pangani.
Ndiyo. Nimetokea Pangani kwenye kijiji kimoja wanakiita Mkaramo.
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 ninakijua hicho kijiji mume wangu.
Hapana. Kijana, umepajuajuaje hapa?
Yaani kusema ukweli mpaka kufika hapa ni neema tu za Mungu. Nimehangaika huku na huku. Nimehangaika usiku na mchana kumtafuta ndugu yangu. Lakini Mungu si Asumani, katika pita pita zangu nimekaa tu barazani, nikakuta sehemu nione nipumzike, basi bahati nzuri ndugu yangu akapita, basi nikamuona. Kwa akasema ngoja aje anionyeshe mahali ambapo anapoishi, ndo nimefika.
Sasa wewe karibu sana. Kuwa na amani. Mima tuko naye. Hapa ndipo anapoishi Mima. Na sisi ndo familia ambao tunaishi na Mima hapa.
Nisha mdogo wangu,
Abe dada.
chukua begi ya mgeni ipeleke ndani.
Sawa dada.
Baba karibu sana, ujisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana.
Mume wangu, mimi naomba niwaache niende jikoni na mimi.
Na sawa, wewe kashughulike, swajua tena kula ni muhimu. Ukisema tukae wote hapa.
Bye.
Kaka, vipi kuhusu kijijini? Maana nimeondoka muda.
Hali ya kijijini kama unavyoijua kijijini, afu ukicheki na hili jua kali, hali imezidi kuwa mbaya.
Ina maana yale mazao niliyoyaacha hamjavuna hata gunia moja?
Gunia moja, yaani ninavyokuambia hali ni ngumu.
Habari zenu?
Salama. Katamimu, samahani, Salama.
Habari.
Karungu samani. Huyu ni kasaangu. Anaitwa Chalamanda. Kwa hiyo ametokea kijijini.
Oh, karibu sana bro.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Yaani jisikie huru kabisa.
Haina shida.
Hapa ni nyumbani kaka. Umesema unaitwa nani?
Chalamanda.
Oh, karibu sana kaka.
Asante bwana.
Yaani jisikie kama uko nyumbani sasa. Karibu.
Karibu bwana.
Mima baadaye.
Aya, sawa, baadaye. Vipi kuhusu baba na mama, maana nimewamisi hatari.
Naoma wajambo kama unavyowajua tena.
Ehe, na vipi ba mdogo naye?
Ajambo kama unavyomjua maokaoka yake yale aachi tu.
Maana nimemisi ba mdogo he.
Ndo kama hivyo, ila kwenye huu mjengo umekaa vizuri huu. Angalia, sijawahi kuingia kabisa kwenye mjengo kama huu.
Ah, kaka na wewe.
Usijali. Mi basi ngoja niende nikapike, maana tayari nishawasha moto, si unajua niandae maandalizi ya chakula.
Ndugu kijijini wananiulizia, wapi Mima kapitia. Kijijini wananiulizia, Mima wapi kapitia. Watu wanahangaika huku na kule, labda angalau wataniona. Wanahangaika huku na kule, Mima wapi umepita? Wapi nitakupata Mima,
Gengeni,
Oh, naam.
huonekani Mima.
Tena huyo.
nataka nazi,
Kila njia nilizopita sikuoni
Na nini?
nigie na kitunguu,
mwenzako, nalalamika
Kitunguu hiki hapa.
nigie na karoti,
sana. Wapi nitakupata
Karoti hii.
nigie na hoho,
Mima, wapi
Hoho hili hapa.
nigie na limao.
ulikokwenda Mima?
Na limao.
Kila njia nazopita sikuoni, nabaki nalala
Ila. Asante. Haya. Karibu he.
Aya.
kila kona, mara kule, kila kipiga macho sikuoni, kila kona, mara kule, wapi
Kibomoto, habari yako?
Ah, salama baba, vipi hali?
Salama tu.
nitakupata?
Vipi maendeleo ya biashara?
Ah, tumshukuru Mungu hivyo hivyo inaendelea.
Eh, sawa sawa.
Eh.
Sasa
Ndio.
huyu ndugu yako Chalamanda umeshawahi kufanya mawasiliano naye?
Sijafanya mawasiliano naye bado, ila nitaweka salio baadaye kidogo nitampigia, afu nitakupa mrejesho.
Sawa basi, fanya hivyo bwana.
Basi sawa baba.
Eh, mimi naenda.
Haya baba. Haya.
Mama Tamiu,
Mume wangu.
unajua mpaka sasa hivi swala la hisa zetu limekuwa ni ngumu sana, changamoto. Hisa ni kidogo na hatuwezi kukopeshwa.
Kwa nini?
Yaani hapa mpaka mwezi wa 5 nadhani na tunaweza tukakopeshwa, kwa sababu kila nikiangalia hisa pale ni kama 1,600,000. Kwa hapa nadhani mpaka mwezi wa 5 huenda ndio ikawa.
Oh, mume wangu. Mbona mwezi wa tano mbali sana?
Ndio hivyo sasa, kulingana na changamoto zilivyo, sasa unajua mambo ni mengi sasa hivi.
Shauri.
Oh, marhaba.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Salama.
Vipi, naona tayari safari imewadia?
Kama hivyo safari imeshawadia.
Na begi tena. Aisee, kweli umeipania. Sasa nani Chalamanda, mimi ningeshauri kitu kimoja. Kwa nini tusingekaa hata mwezi mmoja hivi?
Ni kweli, lakini kukaa mwezi mmoja na kutokana na hali niliyoiacha kule, kwa kweli, kwa sababu Mima kule wakati anaondoka kijijini, katika mazingira ambayo aliondoka nayo, aliondoka bila mtu, bila taarifa ya mtu yoyote kujua.
Ndio.
Lakini mwanangu, kwa sababu wewe ushampata Mima, kuna sababu gani ya kukimbia haraka haraka kijijini? Tungekaa kaa angalau hata mwezi mmoja ndo ukaondoka nyumbani. Lakini mbona wawai hivi jamani?
Ni kweli ningekaa hata huo mwezi mmoja, lakini yani kwa sababu mimi wazee wameniagizia kwamba nije nimtafute Mima halafu nirudishe taarifa, lakini nikiendelea kukaa hapa wale kule watajua na wasiwasi. Kwa hiyo bora mimi niende nirudishe taarifa.
Sawa. Mimi naona mke wangu, mimi naona kwamba isiyo changamoto sana ya kumzuilia.
Mume wangu.
Tutengeneze tu mazingira kwamba arudi, kwa sababu mambo ya familia ndo kama hivi.
Sasa ila tu mimi ninachopenda kusema Chalamanda,
Ndio.
yani wewe hapa kama unaondoka ondoka salama, na uiambie familia kwamba Mima ipo katika mikono salama. Nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia.
Sawa.
Na kama umeshuhudia hilo basi ukaiambie familia kule.
Chalamanda mwanangu, ndio wewe rudi kijijini, ila ukifika huko usitosahau.
Ah, mimi siwezi
Usiende huko ukakaa sana ukasahau kurudi kijijini.
kuwasahau.
Eh?
Yes.
Tumpatie kidonge kiasi cha pesa ambako itaenda kumsaidia.
Hakuna shida mume wangu, haina tatizo.
Sawa. Chalamanda. Sawa. Hii pesa utafanya nauli na pia utamkabidhi mzazi wa Mima ama familia yenu kwa ujumla.
Shukrani sana, asanteni.
Hakuna shida mwanangu, karibu tena muda wowote, karibu.
Asante, shukrani. Asante.
Na hii kweli imekuwa ni hatua ya baraka, maana umeanza kufika kabla sisi hatuja kuja huko.
Ah, basi naombeni basi mnipe ruhusa niondoke.
Ah, sio kukuruhusu, ngoja nikutoe kidogo upate.
Ila shida.
Safi kijana, leta nikusaidie. Okay. Sasa mkangu, ngoja nisindikize kidogo.
Ah, mimi naenda.
Haya mwanangu, uwe ni salama.
Ah,
Nyumba ikiwa na wageni raha, lakini akiondoka nyumba yapooza. Mtoto yaani mtoto ana nidhamu ya hali ya juu jamani, ila mtoto wa kijijini amelelewa kwenye maadili mazuri.
Baba. Shikamoo.
Mara habari asubuhi.
Salama mamkai.
Salama, tumeamkaje na wewe?
Nashukuru Mungu.
Mbona na leo umechelewa sana kufungua leo?
Nimechoka sana leo ila mimi nataka niende nikafungue genge la yule bwana.
Ah.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Baadaye basi.
Haya baba.
Haya.
Haya. Chalamanda. Umerudi? Habari za huko?
Za huko ni nzuri.
Haya, mbona tena umekuja mwenyewe? Mimi yuko wapi?
Hatua ya baraka, hatua ya
Mbona una haraka?
Ibidi ni una haraka kwa sababu unajua tena mzee hapa bado hajakuwa sawa kwa sababu hajamuona Mima.
baraka, hatua ya baraka, hatua, hatua,
Wewe unajua ndo kwanza mimi nimefika. Kwa hiyo maswala tuyazungumze.
hatua ya baraka, hatua ya baraka, hatua ya baraka,
Basi sawa. Hebu nipokee begi basi.
Mzee.
hatua, hatua. Nimetimiza malengo, namshukuru Mungu kumaliza huu wangu mwendo. Nilijua nitapata tabu nilivyokuja mjini kuhangaika na kuja kujitafutia kazi zangu. Nilijua nitapata tabu nilivyokuja mjini kutafuta mimi. Hey.
Hatua ya baraka.
Mungu kanipa uwezo leo, mimi leo nayaona. Mungu kanipa uwezo leo mimi nayaona. Hatua ya baraka, hatua ya baraka, hatua ya baraka, hatua, hatua, hatua ya baraka, hatua ya baraka, hatua ya baraka, hatua, hatua. Mguu wa kutoka Mungu kauombea. Nashukuru hatua ya baraka mimi Mungu kanijalia. Yeah. Nimehangaika huku na kule kutafuta, lakini sikujua kama nitapata, nitapata. Ndugu kijijini wananiulizia wapi Mima kapitia, kijijini wananiulizia Mima wapi kapitia. Watu wanahangaika huku na kule, labda angalau wataniona. Wanahangaika huku na kule, Mima wapi Wapi nitakupata Mima, huonekani Mima, kila njia nilizopita.